Katika taarifa ambayo ni ya kushangaza na ya kusikitisha, unaweza ukasema hivyo, tunaambiwa kwamba mwalimu wa kiume ambaye anaitwa Ramadhani Saidi Nyalakila mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa mtaa wa Matogoro Tandahimba katika mkoa wa Mtwara, ambaye ni mwalimu wa shule ya sekondari Naputa, amehukumiwa kwenda jela miaka 30 baada ya kuruhusu kuingiliwa kinyume na maumbile. Taarifa hiyo imetolewa siku ya jana na kamanda wa polisi katika mkoa wa Mtwara Isa Suleimani wakati akitoa taarifa ya mafanikio ya doria, misako, operation pamoja na mafanikio ya mahakama kuanzia Juni 1 hadi Juni 3 mwaka wa 2024. RPC Isa amesema kwamba mtuhumiwa siku za nyuma alijenga urafiki shuleni na mwanafunzi wa kiume wa kidato cha 4 mwenye umri wa miaka 19 ambaye jina lake limehifadhiwa kwa kuanza kumnunulia vitafuno shuleni na kisha kumtaka mwanafunzi huyo kumtembelea nyumbani kwake. Siku mwanafunzi huyo alipomtembelea nyumbani kwake, mwalimu huyo alianza kwa kumuonyesha video chafu kupitia simu janja yake ya smartphone na baadaye kumtaka amuingilie kinyume na maumbile. Baada ya mwanafunzi huyo kuambiwa hivyo, alikataa na kusema hawezi kufanya kitendo hicho. Ndipo mwalimu alianza kumtisha kwa kumwambia endapo hatokubali kufanya hivyo atapata adhabu za mara kwa mara, ikiwa ni pamoja na kufukuzwa shule. Kutokana na vitisho hivyo, mwanafunzi huyo alilazimika kutekeleza kitendo hicho pasipo ridhaa yake na akamwingilia mwalimu wake kinyume na maumbile.